Mwanzo na wasihi wazee wenzangu, tuhakikishe vijana wetu tunawapitisha kwenye Qur'an ili wakawe na mafanikio mazuri kwenye elimu ya sasa au elimu hii ya dunia. Usiwakatishe huku. Wakati mwingine walimu hawa wanawatafuta watoto wote mmewapeleka kambi, hawana muda hata yule nusu saa wa kuja kudurusishwa. Ndio wakati mwingine pia anatokea kama haya, maana wale vijana kwa eji zao pengine wako darasa la saba, wako kambi zaidi, wamekosa kuja kuendelea na kuhifadhi na kudurusu katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo tujitahidini sana wazazi wenzangu kwenye hili swala la mwanzo na la msingi, tuje tuungane na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Changamoto 4 kwa 5 ukizigawa, mimi nazichukua zote, nazichukua na inshallah sitachelewa kuzifanyia kazi. Hili la ujenzi nalikabidhi kabisa kwa Mzee Toli, katika viongozi ambao nawaamini watafanya kazi vizuri ni Mzee Toli, katibu wa jimbo, katibu wa wadi, katibu wa vijana na katibu wa mwakilishi ndugu Bakari. Watu watano niliowataja. Chuo kama kinahitaji kupandishwa, tukapige harama tupandishe. Swala la uwezekaji upya halina mashaka. Katibu wa jimbo pamoja na Omari, na nitamuonyesha majiti pia yapo Mzee Toli mapya. Tupandisheni kwa tofali, tuwekeni miti, tuwezekeni shughuli hiyo iishe, iwe ni story katika taratibu zetu. Kwa hivyo sasa hivi mpaka muda huu kuna miti na mabati yapo. Hao viongozi ambao nimewataja watakwenda kulifuatilia hili. Lakini swala la printer, mimi niko tayari mlete specification hata kesho tutainunua ili zoezi hilo limekamilika. Swala la vitendea kazi nimelikuta, naamini vitendea kazi katika kusoma si masafu na juzuu au kuna vingine, na kama kuna vitabu vya aina nyingine yoyote ambavyo vimepitishwa na katika utaratibu wetu wa kusoma, kesho pate idadi ya wanafunzi. Mzee Toli, unasikia? Pate idadi ya wanafunzi, kanunue masafu zinazohitajika na juzuu ili wenzetu waende. Nchi yetu imeharibika pamoja na jitihada nyingi za kutunga sheria. Kuna suala la ubakaji, udhalilishaji na vitendo vingine viovu. Wakikukuteni watu ambao hawana nia nzuri na nyie, jitahidini sana. Hizo message na maneno wanokwambia, waambieni wazazi wenu. Kama nimepita njiani kuna bwana fulani kanambia 1 2 3, litusaidie sie kuwalinda nyie. Mwisho nimalizie kwa walimu wa madrasa zetu. Walimu, na niendelee kusema nawapongezeni sana kwa hichi ambacho mmefanya leo, na inshallah niwaombee dua na mniombee na nyie niendelee kushirikiana nanyi katika shughuli zetu hizi.
Na mshindi wetu wa kwanza ni mwanafunzi Uzair Ali Sudi mwenye umri wa miaka 12, alipata alama 98.5 kutoka Fisabilillah.